Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu wasallam ala sayyidina rasulillahi wa ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo tutazungumza maneno ya Mwenyezi Mungu na mtume wake akituhusia kuzungumza na watu kwa maneno mazuri. Maneno mazuri ni sahali kuzungumza, lakini yana thamani kubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam, tukianza na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, akwambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa man kana yumin billahi wal yawmil akhir falyakul khairan au liyasmut, mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho aseme ya kheri ama anyamaze. Sayyidina Abu Bakar bin Siddiq radhiallahu anhu, sahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ana kijiwe chake safi tahara. Akiwa hana la kusema, basi alikuwa akiweka jiwe lile. Akaulizwa kwa nini? Akamwambia, nahofia nisije nikazungumza maneno yatakao kumuudhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ulimi wangu. Naweka hichi kijiwe kinikumbushe kabla kuzungumza nazungumza kitu gani. Asiropokwe kwa maneno machafu, kwa maneno ya ufisadi, kwa maneno ya kufitinisha, kwa maneno mabaya, kwa maneno ya kumshirikisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo, huyo ni swahaba, tena katika maswahaba wakubwa, atakuwa kijiwe aweka mdomoni. Kisha lingine, ikiwa ni mfano wa dhihaka, wataka kumdhihaki mtu, waeza mwelezea mtu dhihaka kwa ukweli na ukamchekesha. Ilitokea kiswa, mzee mmoja alimwendea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia Rasulullah, nataka sasa hivi mimi nikifa niingie peponi. Mtume akamwambia, sasa hivi ukifa basi huwezi kuingia peponi. Yule mzee alishtuka mwanzo, kisha Mtume akamwambia, umeshtuka nini? Akamwambia, la, umeniambia sitoingia peponi, sitoonana na wewe. Akamwambia, la, utakapokufa utaregeshwa na nguvu zako, utaregeshwa na nguvu zako, hutoingia peponi na wewe ilhali ni mzee, utaingia peponi na wewe ni barobaro mwenye nguvu. Pale pale yule mzee akampigia makamama, akacheka na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fakhri kubwa, neema kubwa ya kusema ukweli na maneno mazuri. Katika maneno ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, Jalla Jalalu, atwambia wa kulli ibadi yaqulu allati hiya ahsan inna ash-shaytana yanzaghu bainahum. Asema Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla Jalla Jalalu, wa kulli ibadi, na uambie waja zangu waseme maneno mazuri, ahsan. Tena hapa hakusema ni mtu gani, kulli ibadi, hakusema Muislamu kwa Muislamu wala Mkristo kwa Muislamu. Kulli ibadi, zungumza na yoyote, waambie waja zangu wazungumze maneno mazuri, ahsan, tena yale bora, si hasan, ahsan, bora zaidi, tena mazuri zaidi. Hapa ndo utaona Qur'ani ya khutubu kwa watu wote, si kwa Muhindi, si kwa Mswahili, si kwa Mzungu, si kabila yoyote. Kisha kuendelea mbele, kwa nini tuzungumze maneno mazuri na yenye hekima na maana? Kwa ajili shetani hucheza na sisi katika mazungumzo yetu. Aweza akafitinisha, aweza akapiganisha kwa kitu kidogo tu. Mtu aweza akapigana na ndugu yake wa kike, wa kiume na wengineo. Kisha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akwambia, inna Allaha yudkhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar wa yuhallawna fiha min asawir yuhallawna fiha min asawir min al-dhahabi wa lu'lu wa libasuhum min harir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuambia wale wanaoamini na wakatenda waamilu salihati, Kisha wana na pepo sasa, wakatenda mema, jannatun tajri min tahtiha al-anhar, pepo zitakuwa zapita na mito na starehe za hali ya juu. Kisha yuhallauna fiha, kisha wataruzukiwa suruali za dhahabu na nguo zao za fedha. Hiyo yote ni neema. Dhahabu kwa mwanamume duniani ni haramu kuivaa katika fikihi, lakini kwa mwanamke yafaa kuvaa. Fedha kwa mwanamume duniani ni wajib ama ni sunna iliyokotolezwa, yani iliyotiliwa nguvu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akivaa pete za fedha, sio dhahabu. Dhahabu imekatazwa kisheria. Kisha tusitoke katika mada, tuzungumze haya ya maneno mazuri. Mtume Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akwambia, waqulu linnasi husna, na uzungumze kwa watu husna, maneno mazuri. Subhanallah, jamani, sisi twahusiwa tuzungumze na watu maneno mazuri. Leo sisi midomo yetu haitaki hata kusema jambo jema, ni matukano, ni matusi, ni kufitinisha, ni kumwibia mtu mali zake, haki zake, kumdhulumu, dhulma. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhusia, atuambia kituambia. Kisha sisi twataraji, twataka kukubaliwa dua zetu, na ilhali midomo yetu yakataa kusema maneno mazuri na kumsabihi Mwenyezi Mungu. Maneno mazuri, ukiwa ni mwenye kupenda kuzungumza maneno mazuri, hata ile adhkar, ile dhikri yako ni haraka Mwenyezi Mungu kuikubali. Hata ikiwa una haja yako, Mwenyezi Mungu ni haraka kuikubali, ukiwa utakuwa ni mtu wa kusema maneno mazuri. Kisha Mwenyezi Mungu aendelea, wahudu ila tayyib min alqawli wahudu ila siratil hamid, na uzungumze maneno mazuri yenye hudu, yenye usawa. Wahudu ila min alqawli wahudu ila siratil hamid. Na basi na ukizungumza maneno mazuri utakuwa ni mwenye kuenda siratul hamid, njia iliyokuwa sawa sawa. Katika tafsiri za Qur'ani zina akwali nyingi sana za zungumzia hiyo. Yote hayo yatuhusia sisi na mazungumzo mema. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Musnad wa Imam Ahmad, hadithi iliyopokewa na Abi Musa al-Ash'ari radhiallahu anhu, atuambia inna fil janna ghurafun yura dhahiruha batinuha wa batinuha dhahiraha a'addaha liman at'ama at-ta'am wa alana al-kalam wa atba'a as-siyam wa salla wan-nasu niyam. Katika pepo kuna ghorofa, magorofa, hiyo zaonekana nje yake ndani yake, yani ile ndani waiona kama nje na nje waiona kama ndani. Hizo zimeekewa waja gani, watu gani? Mtume amegawanya hapo watu sampuli kadhaa zimeelezwa, na hii ni mlango mwingine tutaelezea. Mwenye kuzungumza akaanza la kwanza, mwenye kulisha mhitaji. Umeona maskini, si lazima aje kukuomba, mlishe. Wajua kuna sehemu mayatima, kapelekee chakula, usingoje kuambiwa. Una uwezo, saidia mtu kabla hajakuomba. Ndio usawa, ndio ukarimu. Kisha mwenye kulisha chakula na mwenye kuzungumza wa alana alkalam, na maneno laini. Angalia Kiarabu na Kiswahili chetu chaelewana, mazungumzo yetu mingi kwa fahamiana, kwa ajili Kiswahili chenyewe kimetokamana na Kiarabu. Walipokuja wakawa hawaelewi baadhi ya maneno, ndio ikatoka Kiswahili kutokamana na Kiarabu. Wa alana alkalam watba siyam, na akafuatiliza zile som kama za ayamul bidh 13, 14, 15, Hamisi na Ijumaa ikawa ni ada yako. Mwanzo kuna fadhila nyingine kubwa ya kuelezea upande wa som, tutaelezea mlango mwingine. Kisha wasalla wannasu niyam, na akaswali na watu wamelala. Hii ni swala lilokusudiwa ya usiku, ina fadhila kubwa sana, wajikaribisha na Mwenyezi Mungu kwa hali ya juu sana. Pia tutaelezea haya mengine.
Lakini leo tuangalie uzito wa maneno mazuri. Maneno mazuri, ayuhal ahbab. Mwenyezi Mungu pia aendelea katika Qur'ana kwamba ilaihi yas'adul kalamu tayyib. Ukitaka Mwenyezi Mungu apende khairi zako, basi jitahidi kuzungumza maneno mazuri yakubaliwe kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla. Tusiwe wenye kupotoana, kuvunjana moyo. Umeona mtu amevaa mavazi mazuri ukamvunja, ukamwambia wewe khairi fulani kuliko wewe. Usivunje mwenzako moyo kwa ulimi wako. Ulimi zote hizi viungo zitakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu yaumul qiyama. Siku ya Kiyama ni siku mzito sana, ni siku tutalia sana. Ahbabil kiram, siku hiyo hatutojuana sisi, ila ikiwa tutakuwa tumetenda mema na kuamrishana mazuri hapa duniani, basi huko tutajuana. Kwa ajili ni siku mzito na hali ya juu sana, na ulimwengu ni maisha kidogo. Tujitahidi kutenda mema, na ukizungumza jema waandikiwa 10 hapo kwa hapo. Ikiwa umezungumza neno baya ama umetenda baya, wapewa muda, yasemekana ni masaa 6, kisha waandikiwa tu jema baya moja. Sasa pale pale unapofanya jema waandikiwa 10, ukifanya kosa waandikiwa 1. Huenda vipi mwanadamu akaghafilika na dunia akawa ile moja imefuta 10, yani ile moja imeshinda 10? Haiwezekani, haiwezekani kabisa. Kwa ajili mwanadamu kila wakati atakikana awe ni mwenye kutenda mazuri na kuzungumza mazuri na kufanya mema na mazuri. Sasa yote Mwenyezi Mungu atatufungulia na tutafundishana polepole mpaka tutamaliza. Mazungumzo ni mingi na faida ni nyingi, na kila darasa ina faida yake. Tuombeane dua, tuwe ni wenye kukumbushana kuzungumza maneno mazuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.